Lazima nimkatie tiketi kesho arudi kwao. Nampigia hata boda atakuja kumchukua, atampeleka stendi. Ilibidi tuondoke wote ya kutokana na hiki hela kiseti kidogo sana. Sasa natakiwa atangulie kwanza yeye mama. Kuna muda aliongea na wazazi wake. Sasa nikaona sio mbaya, ngoja atangulie kwanza. Hamna shida, usijali ndugu yangu. Yataisha tu, usijali. Sawa.
Mambo?
Poa.
Ah, samani lakini pole na matatizo aliyowakuta.
Asante, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tuko vizuri, kwa sababu nguo zangu mimi nishazipata. Na sasa hivi tunavyoongea kuna binti mwingine mama amemwagiza. So, unajua mama hawezi kukaa bila mfanyakazi. Sitoshi mimi sio mtu wa kukaa nyumbani. Mimi ni mtu mimi na ofisini, yani kukaa nyumbani sio vitu vyangu. Kwa hiyo kuna binti mwingine mama amemwagiza, ndio ninamfuata hapa kwenda kumchukua. Lakini kuhusu ule, ndio tushasahau. Na sisi vitu vyangu nishavipata. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo dadangu hapo mimi nahisi baadaye. Tutaonana baadaye au kesho. Maana naelekea bondeni hapo.
Okay, sawa. Lakini mbona huonekani hizi siku mtaani, umepotea potea? Sijui shida nini?
Ah, siku hizi kuna kazi naifanya dadangu. Ndio maana haunioni sana nyumbani sasa hivi.
Haya, wewe endelea kupambana, mimi naenda kumchukua yule binti.
Haya, poa, baadaye basi.
Sasa mimi bwana, kilichokanileta hapa kwa sababu nimefika mpaka kule nyumbani kwa bwana mdogo pale, nimekuta banda limefungwa, lakini nimpigia simu, simu hapatikani. Kwa hiyo nilivyo nikauliza wana mama niliowakuta pale, wamesema kwamba yeye ametoka pale na mke wake, yupo kwa mama mkwe wake huko, sijui bondeni, sijui wapi. Sasa mimi siku mbili hizi kuna issue imejitokeza kazini hapo. Siku mbili hizi tutakuwa tufanye biashara kazini pale kwa sababu kuna mambo yamejitokeza. Gari lilienda kuchukua mzigo kwa lilikuwa limepata ajali. Unaona? Sasa kuna matenga na mifuko nilikuwa nampa matunda. Sasa vile vitu vinahitajika. Sasa nilivyo nikapita pale nimeulizia, ndo anasema yeye katoka. Sasa nikasema niulizie kwako wewe, kuna mtu amenielekeza msichana fulani pale ameniambia unaenda tu njia hii hapo utafika nyumbani kwake. Kwa mimi shida yangu kwamba nipate hata hiyo mifuko na hayo matenga mawili, kwa sababu nina kazi nayo.
Ni kweli jamangu ameitwa huko kwa wakwe zake huko, ameenda mara moja na mke wake. Kwa hiyo pale fungua pale aliniachia mimi, na hata hivyo pale jingine pale saizi hamna issue yoyote pale, na ndio maana mimi saizi nipo tu huko ghetto, sielewi moja wala mbili, ila hayo matenga hayo yapo mule pamoja, kuna matenga, kuna madumu mule na vitu vidogo. Kwa hiyo labda nikupe funguo ukafungue ukachukua hayo matenga hayo.
Ah, sawa basi itakuwa vizuri.
Sasa ngoja nikuchukulia.
Haya.
Hili hapa ndugu yangu.
Ah, mimi nashukuru bwana.
Basi poa ndugu yangu.
Kwa hiyo siku mbili hizi na wewe upo upo hauna harakati au?
Siku mbili saa hizi sina kazi, nimetulia tu geto kama ulivyoniona mwenyewe hapa umefika, umenikuta nimetulia tu ndani. Yaani sielewi moja wala mbili, sina misho yoyote.
Ah, kwa hiyo umejifungia ndani huko.
Eh, ndio kama ulivyofika ulivyonikuta hapa nimekaa tu ndani peke yangu mwenyewe.
Peke yako? Ah, nyi watu wakubwa nyinyi. Haya bwana mdogo, mimi ngoja nikuache bwana.
Asipoa ndugu yangu mimi.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa